Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Singida Gospel. Bwana Yesu asifiwe sana wewe unayetazama Singida Gospel. Leo nafikiri unaona mazingira ni mageni kabisa. Tupo kijiji kimoja kinaitwa Kiengege. Na leo tumekuja hapa kwa sababu kuna mkutano. Kama unavyoona kule nyuma yangu kuna mkutano wa Injili. Na sisi kama Singida Gospel tumesema kokote tunafika. Yaani imradi ni Singida, iwe kijijini, iwe Kiomboi, iwe wapi. Sasa leo tuko Kiengege hapa. Na tumekuja katika mkutano mzuri kabisa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa updates zote zitakazotokea. Amina. Nyuma ya kamera yupo kijana wangu wa kazi Kremo Pati, na mimi ni Aidan Vivi. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Singida Gospel. Leo tupo hapa katika kijiji cha Kiengege na tupo katika kanisa zuri kabisa la TAG Kiengege, na mbele yenu hapa niko na mchungaji wa kanisa hili la TAG Kiengege. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe.
Amina. Kwa majina yako naitwa nani?
Mimi majina yangu naitwa Mchungaji Gideon Mkumbo. Mchungaji Gideon Mkumbo.
Mchungaji, leo tumefika mahali hapa wakati huu mkutano unaendelea. Leo na nafikiri ni siku ya pili au siku ya tatu ya mkutano huu. Hebu tuambie huu mkutano umeuandaa lini?
Huu mkutano ni kama vile ulivyosema ni siku ya tatu sasa. Nimeuandaa kuanzia mwezi wa nne mpaka hivi sasa. Ndio sasa tumekamilisha na tayari ulianza tarehe 30 na unaishia tarehe 2 mwezi wa 6.
Aha, tumeona hizi ni siku nyingi na unaisha tarehe 2 mwezi wa 6 ambao itakuwa ni siku ya Jumapili. Sasa mchungaji, tunataka tufahamu nini kilikuwa kinaendelea katika mkutano huu kwa hizo siku tatu zilizopita huko nyuma.
Kwa kweli kilichokuwa kinaendelea, tumeuona mkono wa Mungu. Tumeona mkutano huu ni mkutano wa baraka sana, na hatimaye pameonekana mwitikio mkubwa. Watu wengi wanakuja katika mkutano huu, na si tu kuja kusikia, kwa kweli wamesikia na hatimaye wamelielewa neno, na wengi wamekata shauri, wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Katika siku tatu hizi ambazo tumeziona na mkutano ukiwa unaendelea pia, ni watu wangapi wameokoka mpaka sasa?
Siku ya kwanza waliokoka watu 15. Alafu jana pia wameokoka watu 12.
Yaani ina maana hapo ni watu 27.
Watu 27 jumla wameokoka.
Mtazamaji unayetazama Singida Gospel, watu 27 wameokoka ndani ya siku tatu. Na wakati huu bado mkutano unaendelea, siku mbili. Na wakati huu bado mkutano unaendelea. Mchungaji, hebu niambie, unaona faida gani ya kuwa na mikutano ya mara kwa mara?
Kwa kweli nimejifunza kwamba kumbe mikutano ni njia mojawapo ya kumvunia Bwana watu, kwa sababu tunapokuwa tunahubiri, lengo letu kubwa watu wamjue Bwana, watu waachane na dhambi, watu waachane na mambo mbalimbali hata yanayoweza kuihuzunisha jamii, ili wamjue Mungu, na hatimaye watu wanapomjua Mungu unakuta yani wanaishi kwa amani hata katika kijiji. Kwa hiyo nimeona mikutano ni kitu cha muhimu sana, na tunatakiwa kweli hata sehemu zingine watu wajue maana ya mkutano au wajue faida ya mikutano ni nini.
Hii ni section ya inaitwaje hii section yako?
Section hii inaitwa section ya Iguguno.
Aha, katika section hii ya Iguguno umealika wakina nani?
Katika section hii ya Iguguno nimewaalika watu wa Singida, kanisa la Pentecoste. Nimealika pia Kiomboi kwaya ambayo ni KCC ya Kiomboi pale mjini Kiomboi. Na hatimaye nilikuwa nimewaalika pia Misigiri, kanisa la KKT, nao hawakufanikiwa kuja kwa sababu walifiwa na mchungaji wao. Hatimaye hapa pia nimewaalika makanisa yote yanayonizunguka, kanisa la Pentekoste, kanisa la Mungu, kanisa la KKT, nimealika kanisa la EAGT pamoja na kanisa na makanisa mengine yote yanayonizunguka.
Mchungaji amenifurahisha. Mchungaji yeye kasema amealika makanisa yote ambayo yamemzunguka. KKT, amealika kanisa la Mungu, amealika FPCT. Mchungaji ni mtazamaji anayetazama akiangalia ni kanisa la TAG na umeweza kualika watu wa makanisa tofauti haya. Wewe kwako inakupa nini? Haikupi changamoto yoyote?
Nimefanya hivyo ili kuonyesha kwamba Sisi tu pamoja, ni watu ambao tunaifanya kazi pamoja, ni watu ambao yani tuko shamba moja la Mungu, tunavuna pamoja. Kwa hiyo hii inadhihirisha umoja wetu pia, na ni watu ambao tunapendana, hatuna ubaguzi wowote.
Amina. Mchungaji, nataka tumalizie wakati huu tukaendelee na mkutano. Kwanza nikupongeze kwa mkutano mzuri kabisa huu. Na mtu anayetazama Singida Gospel anatamani kufahamu siku wakifika hapa Kiengege, na Kiengege ni wapi? Yaani ukiwa unatokea Singida Kiengege hapa unapitia wapi? Ukiwa unatokea Iguguno Kiengege unafikaje fikaje hapa? Na kanisa lako liko maeneo gani hapa Kiengege? Huyu mtazamaji wa Singida anayetazama na nje ya Singida pia anatamani kufahamu kanisa lako liko maeneo yapi?
Ukiwa unatoka Singida unapita vijiji kama vile Iguguno, Milade, unakuja Tumuli, unakuja Maluga, Kitusha, alafu unaingia Kiengege. Ukiwa unatoka magharibi magharibi kutoka pengine Igunga kule unakuja Shelui, unakuja Misigiri, alafu unakuja Ulemo, ndipo sasa unaingia Kiengege.
Umesikia? Na Kiengege kanisa lipo hapa center ama kuna eneo lingine tena tunaingia?
Kiengege hapa tulipo ni senta, maana Kiengege imezungukwa na mitaa na mitaa minne. Kuna mtaa wa Magali, kuna mtaa wa Mgalilwa na kuna mtaa wa Jengelangulu. Kwa hiyo hapa ni senta.
Asante sana mchungaji. Neno moja kwa Watanzania wanayetazama Singida Gospel, neno moja kwa watu wa Singida wanaotazama Singida Gospel.
Mimi nanena neno moja kwamba kwa kweli nimeupenda sana huu mkutano, na hatimaye pia ninatamani pia hata siku zingine nifanye mkutano kama huu, na hatimaye ninatoa mwaliko kwa watu mbalimbali ambao wananitazama, aidha pengine majirani zetu hao ambao wanatuzunguka, pamoja na kwamba siku ya leo tumepatwa na msiba fulani ambao inawezekana pengine hapa watu wangelikuwa wamejaa sana, lakini kwa ajili ya msiba ndio maana hivi sasa bado anaonekana watu ni wachache, lakini naamini kwamba hakika mkutano ni kitu cha muhimu sana, na ninatoa mwito na ninazidi kuwasisitiza hata wengine wapende mikutano kama hii, maana inaiweka jamii vizuri, inaiweka jamii katika amani, inaiweka jamii katika umoja, hatimaye na yani kuendelea pia kuwafundisha namna ya kumjua Mungu.
Miaka 13 ya moto wa msho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Tunamtaka Bwana nguvu zake.
Miaka 13 ya moto wa Mungu.
Ni siku mbili tu wameokoka watu 27 katika viwanja hivi vya hapa Kiengege. Mungu anaonekana, Yesu anashuka, watu wanaponywa kwa namna ya ajabu. Haya ni maneno ya mchungaji wetu wa kanisa zuri kabisa la TAG Kiengege. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unamuona mchungaji wetu mzuri kabisa, hatana kujitambulisha, na kama haufahamu, huyu ndio mwangalizi sasa wa section hii ya hapa. Atajitambulisha hii section inaitwaje na anachunga wapi na kwa nini yuko hapa siku ya leo. Amina. Mtazamaji unayetazama Singida Gospel leo utafurahi sana. Mchungaji, kwanza kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Leonard Mtua.
Leonard Mtua. Unachunga kanisa gani?
Nachunga kanisa la TAG Guguno.
TAG Guguno. Kwa umetoka Iguguno kule umekuja hapa Kiengege.
Kabisa.
Mchungaji ametoka Iguguno amekuja hapa Kiengege. Kwa nafasi yako wewe kama mwangalizi unazungumziaje? Kwanza hii section ni ya kwako?
Ya section ya kwangu inaitwa section ya Iguguno.
Hii section ya Iguguno na makanisa mangapi?
Ina makanisa 13.
Makanisa 13. Na kabla tujaenda kwenye mkutano, kwanza TAG walikuwa wana maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa lao zuri kabisa. Section yako imefanya maadhimisho yote kabisa?
Kwa mfumo ambao tumekuwa nao sasa hivi, ulitoka uharaka kutoka taifa kwamba section ziache zisiadhimishe ili tupeleke jimboni. Kwa hiyo tumehamishia jimboni.
Amina. Sasa mchungaji, nataka tuzungumze jambo moja. Wewe kama mwangalizi au askofu wa section hii hapa, unazungumziaje mikutano ya namna hii hasa kwa makanisa ya mahali pamoja?
Katika tangu mimi nimeanza section yangu, huu mkutano umefana sana. Sababu umekuwa na kwaya kubwa tatu ambazo zimerekodiwa, yani zinakuja kwa njia ya kukodiwa basi, zinaletwa na kurudishwa.
Na tumekuwa na mhubiri pia wa kimataifa, mchungaji kutoka Tabora anaitwa Musa Sheka.
Mchungaji, subiri kwanza. Yaani kwaya tatu, unaambiwa kuna kwaya tatu kubwa zimekodiwa na usafiri, zimetoka huko zinakotoka zimekuja hapa, na zaidi ya yote kuna mwinjilisti mchungaji wa kimataifa. Ametoka wapi mchungaji?
Ametoka Tabora.
Mchungaji ametoka Tabora. Haya sio maneno yangu mimi, ni maneno ya mwangalizi wetu. Mwangalizi, tuendelee.
Sasa maanake unaona kwaya hizi, iko kwaya ya FCC kutoka pale Singida mjini iko hapa.
Gofana hawa.
Wako hapa. Alafu wapo wa Kiomboi KCC wako hapa. Ilikuwa na kwaya nyingine ya tatu ya Misigiri, bahati mbaya mchungaji akawa amefariki pale, ikawa imesababisha isifike. Lakini watu tu waliofika hapa ni sehemu mbalimbali zote za section yangu, wachungaji wako hapa wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefana, haijawahi kutokea. Na vyombo vimekodiwa vya muziki wa kutosha na jukwaa la kisasa. Kwa hiyo ni mkutano ambaye umenipa furaha sana. Tukifanya mikutano hii hata 10 tu section yangu, vijiji vyote na vitongoji vitakuwa na kanisa la TAG.
Asante sana. Tulikuwa tunaongea na mchungaji mwenyeji wa mkutano huu. Amesema ndani ya siku mbili wameokoka watu 27. Watu 27. Wewe kama mwangalizi, unaonaje ukaweka huu mpango au huu mchakato wa kila kanisa likafanya mkutano? Wewe kwako unalizungumziaje?
Yaani hilo wala sio, liko kwenye ajenda yetu ya TAG kwamba kila mchungaji hakikisha na mikutano mitatu kwa mwaka mara moja. Yaani mwaka mmoja na mikutano mitatu na semina tatu. Kwa hiyo hii ni mipango endelevu. Nilikuwa naongea sasa hivi na kwaya kutoka Singida mjini, naweka program pia Iguguno washuke. Kwa hiyo ni program yetu. Wala sio swala kusema labda ni option, is an obligation. Yaani kila mtu ana demand kufanya mikutano mitatu. Hii ni ajenda ya kitaifa, wala sio ya kanisa la mahali, yaani kitaifa lote. TAG.
Hawa TAG wako serious sana. Unaambiwa hivi, katika mwaka lazima wafanye mikutano mitatu. Hiyo ni ya kanisa. Hebu sasa hivi fikiria tu, ndani ya siku mbili wameokoka watu 27. Au watu 27, hebu zidisha kwa makanisa 13. Au wao wamefanya mkutano tu, watu wa namna gani au watu wangapi wameokolewa? Mchungaji, ongera sana.
Tunashukuru sana.
Na kweli tu sasa hivi tunaona vijana wanakuwa nyuma katika utumishi katika baadhi ya makanisa. Wewe katika section yako vijana wako unawazungumziaje?
Katika mfumo ambaye tumeuweka sisi, kumegawanya pia masomo. Kuna masomo ya vijana na wito. Yaani vijana watambue wito ni nini. Mara zote unajua vijana wengi wanafikiri labda ajira hamna. Kwenye mambo ya Mungu ndio maana Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo bado mwaliko ni mkubwa na Bwana kama unavyoniona mimi nimepungukiwa nini. Kwa hiyo kwa Mungu kuna lipa na chenchi inabaki.
Kwa Mungu kunalipa na chenchi inabaki. Haya ni maneno ya mwangalizi wangu kabisa. Mwangalizi, tutegemee nini katika section yako kwa miaka miwili ijayo kama huu moto wa uamsho unavyowaka mahali hapa?
Yaani hapa ni makubwa kwa sababu hapa tulipo tuna mikutano ambayo tumeiandaa ya zoni ambayo tumesha draft na kwenye vikao vyetu vitambulisha. Kwa hiyo tukimaliza tu inaenda tunafanya maadhimisho pale Misigiri mwezi wa 6 tarehe 13. Tukirudi mikutano kama unavyoona hii jimbo hapo.
Maadhimisho ya jimbo hayo.
Yaani namaliza tu 13 nikirudi narudi kwenye section. Kwa hiyo kwenye zile zoni ambayo nimezigawa, kila zoni nimegawa makanisa manne manne.
Mnaelewa? Lakini huu ni mpango mzuri kabisa kuhakikisha kila mmoja anaenda kwa Yesu, kuhakikisha kila kijana, kila mtoto, kila mama, kila baba wote wanaokoka. Ni maneno mazuri kabisa. Jambo la mwisho ili nikakuache mwangalizi, wewe ukaendelee kushuhudia mkutano huu na mambo mengine. Tunataka tufahamu kwamba mkutano kama hii inakutanisha watu tofauti, na mchungaji amesema kwamba kuna makanisa baadhi yamealika. Hii kwako imekaaje? Huu mmoja wewe katika section yako umekaaje?
Unajua katika kanuni yoyote, na ndio maana kitabu cha Amos 3:3 anasema watu wawili waweza kutembea isipokuwa wamepatana. Kama injili tunahubiri ya kufanana, udhehebu sio kitu. Ndio maana hapa tumealika madhehebu yote anayemtaka Yesu aokoe watu. Kwa hiyo sisi tumewaalika na unaona au unaona wote wamejaa hapa, sio dhehebu moja. Tumeleta watu wanayemhubiri Yesu katika roho na kweli, na tumeungana wote, na ndio maana tumetoka sehemu mbalimbali, tuko mahali hapa. Yesu anainuliwa.
Mchungaji, wewe mkutano unafanya lini kwanza?
Yaani sasa hivi ndio maana kwambia nikirudi program zipo kwenye kalenda kazi, ambayo sasa ingekuwa niko nyumbani kuambia kwenye diary yangu kwamba leo ni mkutano utakuwa lini, utakuwa lini. Kwa hiyo niko kwenye program na nimekuambia mikutano, yani kila zone nitafanya, ziko zone tatu. Iko zone ambayo tunasema zone ya Kinampanda ambayo itakuwa huku, iko zone ya kati inaitwa zone ya Maluga, iko zone ya Iguguno ambayo ni Iguguno kule mjini kwangu. Tumeweka na tunapeleka zone kwenye maeneo ambapo kanisa halijapandwa. Na tunaweka pale tunapanda kanisa.
Kwa hiyo mchungaji, kuna makanisa matatu yanaenda kupandwa, sio muda.
Hiyo sio hiari na ndio mpango.
Sio hiari, maana lazima anapandwa.
Na wachungaji wako tayari.
Yaani na hivyo ndivyo chuo nafungua, mimi mwenyewe ndio mkuu wa shule. Kwa hiyo tunafungua tarehe 1 mwezi wa 7 chuo cha kupanda makanisa. Kwa hiyo hapo maana yake ndio hivyo, nipo kwenye program na hivi nilikuwa jana, nilikuwa juzi, nilikuwa Misigiri kuweka chuo kifunguliweje. Kwa hiyo tumeweka program budget tayari kila kitu na vitu nimeweka program.
Wewe kama mkuu wa chuo na ni mchungaji na ni mwangalizi, hebu mwambie huyo kijana anayetazama Singida Gospel hapa, anayetazama Singida Gospel na anayekutazama siku ya leo, aje kwa Yesu, aache kuogopa kuwa mchungaji, aache kuogopa kumtumikia Mungu. Ule wito unaotokota ndani yake au ache. Hebu mwambie maneno matatu tu.
Yaani nataka nimwalike kijana, yani katika chuo chetu cha Biblia ambacho kiko Misigiri, jimbo la Singida Kaskazini. Askofu wetu ni mtu wa ajabu, ametoa, yani kila mtu anayesoma pale analipa 50,000. Yule anayeshindwa section namlipia. Kwa vijana yani tunawakaribisha, yani unalipiwa na section husika. Kwa askofu kifika anakuambia kama umeshindwa na wito upo akauthibitisha na ukathibitishwa na mchungaji wako na wito kabisa na una mashaka, ukikwama ada askofu analipa ama jimbo linalipa ama section. Kwa hiyo askofu wetu amekaa ajabu sana. Ameweka hiyo free of charge kwamba kama una wito umethibitika kijana, njoo report kabisa. Ukisha report tutaangalia mfumo wa mchungaji amekutambulisha, hauna cha kuweza kulipa, utalipiwa na jimbo, utalipiwa na section.
Hii section inaitwaje?
Hii ya Iguguno.
Wewe kijana unayetazama Singida Gospel, una wito wa kusomea uchungaji, una wito wa kwenda kumtumikia Mungu. Kama alivyosema baba yangu mchungaji hapa, ni wewe tu ushindwe. 50,000 tu inatosha. Kama hauna pia njoo, askofu ameruhusu. Wewe njoo utalipiwa. Kikubwa mtumikie Mungu, usifiche kile kitu ambacho kiko ndani yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sisi tunaenda kwenye mkutano kule. Amina, eh?
Mungu awabariki sana. Najisikia vizuri, karibuni sana.
Asante sana.
Sana, msijibane mjini, mambo yako huku.
Amina.
Yaani njooni tembeni gospel, yani tumependa bure. Hii yani ni yani hakikisheni. Mali muona tu shapu wenu nafaa, tembeni popote, jina la Bwana liinuliwe. Amen.
Amina.
Wote imba haleluya, Bwana wa mabwana kazaliwa kwetu leo. Haleluya, imbeni haleluya, kwake Mkombozi, imba haleluya, nchi na vyote imba haleluya, Bwana wa mabwana kazaliwa kwetu leo.
Yes. Uinjilisti kwaya kama wapo, naomba tuanze kusogea hapa mbele. Uinjilisti kwaya.
Umekaa kwenye tope la dhambi, umekwama, unajitetea, unazama. Mkombozi yupo anasema mwache niaje. Mbona huyu Yesu asizaliwe kwako mapema? Unajitetea, unasema, unasaka pesa, unasema, harakati nyingi za dunia zimekukamata mwanangu, unakula haushibi, hata ukishiba leo, kesho utahitaji tena. Nalia na kulilia maana shida ni nyingi ndugu yangu, tabu mateso mama yangu, msongo mawazo baba yangu, mafadhaiko dada yangu, shida ni nyingi ndugu yangu, tabu mateso mama yangu, msongo mawazo baba yangu, yeah.
Uinjilisti kwaya.
Mama koku, emaira gange ndigende kumushagalira Yesu amezaliwa, yeah. Kumushagalira Yesu, kumushagalira Yesu, kumushagalira Yesu, mama koku,
Tumshangilie Yesu.
Haleluya, imbeni haleluya, kwake Mkombozi, imba haleluya, nchi na vyote imba haleluya, Bwana wa mabwana kazaliwa kwetu leo. Haleluya, imbeni haleluya, kwake Mkombozi, imba haleluya.
Uinjilisti kwaya kama wapo, naomba tukaribie mahali hapa. Vigaragara.
Kichwani mwake tangu azaliwe na mama yake, wembe haukupita kichwani mwake. Alioa mwanamke Mfilisti, jina lake aliitwa ni Delila. Alioa mwanamke Mfilisti, jina lake aliitwa ni Delila. Na Delila alianza Delila alianza kumpeleleza mume wangu, niambie siri ya nguvu zako.
Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu, ni nani kama wewe? Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu, ni nani kama wewe? Mataifa yote yanakutambua, malaika mbinguni wanakuimbia wakisema wastahili kupokea utukufu.
Sifa, sifa, pokea Bwana. Sifa, sifa, pokea Bwana. Utukufu tunakupa wewe. Utukufu, utukufu tunakupa wewe.
Vigelegele kwa Yesu. Basi. Ehe. Nisikie wamama wanapiga vigelegele na vijana wakipiga miluzi kwa Yesu. Ehe. Sauti za watoto zisikike na watoto wapige kelele kwa Yesu.
Nitaimba sifa zako juu ya uzwe, e Mungu utukuzwe. Sifa zako na zivume juu ya mataifa, sifa zako na zivume juu ya mataifa. Bwana. Sifa, sifa, pokea Bwana. Sifa, sifa, pokea Bwana.
Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Biblia Tanzania, Biblia ni neno la Mungu. Biblia Uganda, Biblia ni neno la Mungu. Biblia Burundi, Biblia ni neno la Mungu. Biblia Rwanda ni neno la Mungu. Biblia Kenya, Biblia ni neno la Mungu. Halishindani kamwe na mwanadamu, halishindani kamwe na mwanadamu. Farao alijaribu kushindana na neno la Mungu. Farao alijaribu kushindana na neno la Mungu. Halishindani kamwe na mwanadamu, halishindani kamwe na mwanadamu. Sikia. Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Biblia Tanzania, Biblia ni neno la Mungu. Biblia Uganda, Biblia ni neno la Mungu. Biblia Burundi, Biblia ni neno la Mungu. Biblia Rwanda, Biblia ni neno la Mungu. Biblia Kenya, Biblia ni neno la Mungu. Halishindani kamwe na mwanadamu, halishindani kamwe na mwanadamu. Farao.
Linalovutia, linalopendeza, lakini ndani yake limeoza, lina uvundo, lina harufu mbaya sana. Mtu alikatae neno la Mungu, mtu alikatae neno la Mungu, namfananisha na tunda zuri, namfananisha na tunda zuri linalovutia, linalopendeza, lakini ndani yake limeoza, lina uvundo, lina harufu mbaya sana.
Watu wakishangilia wakati Gofana kwaya inatua uwanjani. Niliwaambia muda ule tuna video inachukua mambo, kwa ukitabasamu mkanda unakuwa ni safi. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Gofana. Kila mtu aseme Yesu, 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 Yesu. Mkutano wote tusikie sauti za Yesu. Yesu, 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 Yesu. Vigelegele wa mama, miluzi vijana. Naomba niwasikie.
Shauri yako. Mlimjua, mlimfahamu, wengine mmekula naye akiuli kama weze akiuli mulile akiuli ni mando, lakini huyu sasa ni mtumishi wa Mungu. Naitwa Mchungaji Moses Jobu Kitula, nachunga kanisa la TAG pale Kahama mjini. Lakini mimi pia ni mzaliwa wa Singida, Kiomboi kule Kinalilia. Kwa hiyo niliposikia rafiki yangu yuko hapa na tukiwa na mkurugenzi wetu hapa, mtumishi wa Mungu ambaye ndiye anasapoti mikutano hii, nikaona ni vizuri nije nifike nishuhudie ni kitu gani kinaendelea. Mungu abariki, tutakuwa pamoja nanyi hata kesho. Niko mahali hapa. Amen.
Haleluya. Makofi makubwa sana sana. Anaona sema yanacheza cheza nini? Hayana akili. Tunacheza kwa ajili ya Bwana wetu aliyetuweka hai, tunasema jina lake litukuzwe. Kwa hiyo naenda kumwomba Mungu kwa ajili ya bahasha hizi na kumwombea mhubiri. Tunataka mhubiri alete neno la Mungu. Amen. Pale fumba macho ulipo. Kuna wengine wafumbage macho, sio wana shida gani? Sasa niangalia mimi tangu nimekuja hapo unanitazama. Umwambie mwenzako fumba macho, wewe sio video. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa mwaminifu sana kwenye maisha yetu na utunzaji wako ni mkubwa. Bwana, tumekuona leo tena kuanzia asubuhi na usiku kucha umekuwa mlinzi wetu mfalme. Naangalia Bwana kwa ajili ya muda mzuri ambaye watu wako tuko mbele zako. Wakati utazama, nimeshikilia bahasha hizi ambazo watu wako wanaenda kuisapoti kazi yako ili iendelee. Naomba Roho Mtakatifu uliye mwaminifu wa kweli na ni mwalimu wetu utembee katikati ya bahasha hizi na kila atakayeshika Bwana ukampe neema ya kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Musa Sheka wakati huu ninamuinua mbele zako mfalme wa amani. Naomba roho yako maradufu iwe juu yake ili mkutano wote ambao umekusanyika mahali hapa Bwana akaseme na mioyo ya watu wako, wako waliokata tamaa, wako ndoa zao hazina matumaini, wako watoto wao wana matumaini, wako wenye magonjwa wamekata tamaa. Wewe uliye mkuu wa wakuu, wewe uliye Bwana wa mabwana na mponyaji wa waponyaji, tunaomba utembee kwenye viwanja hivi kupitia mtumishi wako ya mfalme wa amani, na yaacha yote mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Naomba nimlete mhubiri wetu ambaye anaitwa Mchungaji Sheka.
Yes. Vigelegele tena kwa Yesu. Yes. Yes. Nisikie mama wanapiga kelele za shangwe. Tena tena tena. Nisikie kelele kwa Yesu. Everybody. Yes.
Naomba wale wenye bahasha wagawane wengi, wagawe haraka kwa dakika chache kila.
Hayo sio makofi. Ongeza makofi basi kwa ajili ya Yesu. Amen. Naomba nisome Biblia kabisa, afu niweke niendelee. Kama una Biblia, Danieli mlango wa 5. Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, wakanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu. Na mfalme Na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakainywea, wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu. Mstari wa 5, saa hiyo hiyo. Hebu sema saa hiyo hiyo. Hebu sema saa hiyo hiyo. Vikatoka vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipokabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukabadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Mfalme akanena akamwambia wenye hekima wa Babeli, mtu ewe yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafasiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa ufalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko. Hebu sema hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafasiri yake. Niruke nimalizie mstari 25, unasema na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na pelesi. Hebu hata kama hujui maana yake sema mene mene tekeli na pelesi, tena kwa sauti. Na tafasiri ya maneno haya ni hii: mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Jamani, Yesu asifiwe. Mchungaji Kitula from Kahama, Mungu akubariki sana. Huyu jamaa huyu Mungu unajua watu wengi wanasemaga hivi, wachungaji wengi walikosa kazi ndio wakaingia kwenye uchungaji. Huyu ameacha ualimu wa sekondari. Sembuse wewe mkuu wa dead. Yaani ualimu wa sekondari, yani akasamee na pension ya mbeleni. Akaacha. Wewe acha umbea. Mungu akikuita amekuita. Mchungaji barikiwe sana. I happy to see you. Welcome. This village, it is my home. Hallelujah, hallelujah. Sasa lakini mimi nafurahi sana. Nimeona kwaya hapa zinaimba. Sasa hivi bwana, Kiengege wanaimba, tuseme ukweli. Nimeona kwaya za Kiengege zimeimba vizuri sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Lakini pia kwaya kutoka Singida Gofana, hao wamekuwa rafiki zangu tangu 2016. Mikutano mikubwa nchini Tanzania na safiri nao hawa. Mbeya, Dodoma, na nini, Morogoro, Arusha na sehemu mbalimbali. Na hawa Mungu amewabariki. Nachowapendea wa jamaa, ukiwaalika kwenye waje waimbe. Kuna watu kwenye magari yao. Kuna watu ambao wana uwezo wa kulipia hoteli. Lakini wakiwa pamoja, hakuna ambaye anasema mimi nalala hotelini. Wote kama ni kwenye darasa, wote kama kwenye turubai, zeko mulindi, wote. Hii ndio roho ya unyenyekevu. Clap your hand for them. Mwana ngamwige clap manake party. Mana nyamba mgushabi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana. Sasa nataka nilete injili, sema amen. Injili Bwana ndiyo kitu pekee hapa chini ya jua ambacho unajua, wakati naokoka sikujua kwamba wokovu una maana nyingi. Wakati naokoka, lakini nimesahau kumtaja Antoni. Huyu bwana stand up, stand up. Tumekuwa naye, tumecheza naye tukiwa hivi. Lakini wote tunamtumikia Mungu. Siku moja nakumbuka ile tukio. Tumeenda kuinda kule. Nyama taloki namba. Alikuwa kijenze kumeninga no tumbalo ngoko magwepo. Kwenda kumeninga kwa kijenze kwa sasa kijenze ngila mtungu kwa ikiwa angela. Kila mtu panene panene. Tumbalo uga ndakele lakicholeli kwa mulekela. Wabu kijenze kuyokeje okay omwilu. Unakumbuka ile tukio? Ilikuwa mwaka 93 94.
Bwana yuko Singida mjini. Haleluya! Jamani, Yesu asifiwe. Kuokoka wapendwa, kuna mambo ambayo unaweza kwenye maisha. Kila mwanadamu anapozaliwa Mungu amempa baraka zake tangu tumboni. Unazaliwa una nyota ya kuwa mwanasiasa, una nyota ya biashara, una nyota ya kuwa chochote, lakini tatizo moja, shetani kupitia wachawi, unazaliwa tu umenyang'anywa kila kitu. Ndio maisha yanayoendelea. Mimi tangu nimezaliwa mpaka natoka Makunda Kiengege, naenda Usukumani, natembea kote, sijawahi shika shilingi 20,000 keshi. Nikupe ushuhuda huu. Baada ya kuokoka, nimeokoka tarehe 1 mwezi wa 3 wa kwanza 2003, pakukaa sina. Nilipookoka, nisikilize, kanisa la TAG pale Igunga. Baada ya kuokoka nimekaa hata nguo sina. Nakumbuka Jumapili iliyofuata nilichangishiwa changizo la nguo, nilijaza lambo mbili. Shida suruali zingine sasa, ukivaa upana wa suruali anaweza kaingia mjusi kapiga misele, wewe huna habari. Pana. Alafu t-shirt za watu, t-shirt upana wa shingo kama kiuno. Baada ya wiki moja, sikiliza nikupe ushuhuda, uone kwamba Yesu habadiliki, ila anabadilisha. Huyu Yesu leo namsema hadharani. Unajua huu ni ushahidi Yesu alivyonitengeneza. Leo Yesu amenitambulisha Tanzania nzima. Nilienda Uganda mwaka 2000 na ngapi? Nilipokelewa kama mfalme Uganda. Nafika pale Uganda usiku nakuta magari zaidi ya 15. Naingia pale Kampala, napelekwa Jinja kule kwenda kuhubiri. Nikasema pepe ukoo kina Lucas Taiko Uganda wanye lupika. Antoa yetu ile mutinti gulundu. Nimuibigili. Kulikuwepo na changizo la mkutano wa Injili pale Igunga. Yule jamaa alinichukua nikae kwake, alikuwa na toroli. Nikawa nauza maji. Akaniambia usikae hivi bwana, chukua toroli. Wewe unauza maji siku moja moja sio mbaya, una 500. Nikawa nauza maji. Ijumaa nakumbuka changizo, akasema kila mtu aite mchango uandikwe, afu aanze kupunguza. Mchungaji anamfahamu Samsoni wa Kishalita, alikuwa katibu wa kanisa Igunga. Jumamosi yake mchungaji akasema hivi, nyie mliokoka andikeni mahitaji matatu mazito, mlete niyaombee na mgapapa. Nikajikunja nikasema hitaji la kwanza, nikaandika Mungu naomba godoro, nikilipata kwenye ukoo naongoza. Mimi Bwana. Wakaahidi wote, si nikainua mkono. Wakasema kijana wetu aliyokoka juzi ameinua mkono, hebu tumpigie makofi. Hawakujua naahidi shilingi ngapi, wakapiga. Musa ahidi. Nikasema 20,000. Watu Katibu Samsoni akasema naomba uahidi hela ambayo iko ndani ya uwezo wako. Unajua sura zinajulikana. Sura ya 10,000 inafahamika na sura ya 100,000 inafahamika. Hebu muangalie mwenzako, unajua hii ni sura ya shilingi ngapi? Unajua wachungaji hata mawigi yanatofautiana. Kuna wigi mpaka la milioni na kuna wigi mpaka la 5,000. Tofauti yake wigi la 5,000 ukivaa kana kwamba umetoroka Mirembe. Sasa mimi wananiangalia. Usiangalie wigi la mwenzako, acha umbea. Mimi sijasema mtu mawigi. Mimi nikaahidi 20,000. Katibu wa kanisa Samsoni akasema ahidi hela ambayo iko ndani ya uwezo wako. Mchungaji akamwambia utamvunja moyo, mpigeni makofi hivyo hivyo. Wakapiga makofi. Tumetoka ibadani, wakasema kama wamemwandika wamechezea wino. Tumefika nyumbani, kikao cha dharura, aliyenichukua nikae kwake akaniambia sisi hatukulipii. Kwa nini ulikuwa unakurupuka? Shauri yako. Kesho yake Jumatatu amani sina, natembeza maji amani sina. Nikauza 300 siku ile. Jumanne mvua ikanyesha, sikuuza. Jumatano sikio la Bwana sio zito. Simba wa kabila la Yuda anaitwa Yesu Kristo aliyemeza mauti akacheua uzima. Yeye hana upendeleo, anamsikiliza yeyote. Yeye hana upendeleo, anaingia kila familia. Yeye hana upendeleo.
Ujenzi wa nyumba, anataka kijana aliyeokoka tu amchotee maji. Akatafuta mtaa wote, nikaambiwa, akasema aliyeokoka hapa ni Musa. Nilitafutwa na pikipiki saa 7 wakanipata. Wewe ndio Musa? Hey, paki toroli twende site. Hey, nini tukaelewane. Kwa hiyo ukiokoka hapo ndani ya wiki mbili mikosi ikaanza kuondoka, balaa zikaanza kuondoka, laana zikaanza kuondoka. Hiyo ndio raha ya kuokoka. Kuokoka faida yake sio tu kwenda mbinguni, faida unaanza kuona hapa hapa. Hey, tukaenda bwana. Tulipoenda cha ajabu, akaniambia nikupe shilingi ngapi bei ya jumla? Nikasema hapa nimwambie 7,000. Akikataa 5,000. Mwisho kidogo nimwambie, Roho Bwana akaniambia tulia Musa, usikurupuke. Nikamwambia hivi, wewe nipe hela yoyote, mimi sikatagi hela. Akasema bwana nitakupunja. Tukavutana we. Baadaye akasema sikiliza, niwaite mafundi wawe mashahidi, tuandikishane hela ambayo nitakupa usije ukanigeuka baadaye. Mafundi wakaja. Jamani mafundi, mbele yenu huyu kijana mimi nataka niahidi hela, nimwambie nampa shilingi, akikataa basi. Akasema sikiliza Musa, mimi nataka kazi yangu iende vizuri. Ehe, naomba nitakupa shilingi, mimi anipe basi 7,000 jamani, nitakupa shilingi 300,000. Ayayayayayaya, tangu nizaliwe ukoo mzima. Wachungaji, mchungaji Mtua aliposema 300,000, kushika mapigo ya moyo hapa yamehamia kiunoni ghafla. Ayayayayay. Hapo ndipo nilijifunza hivi. Hapo ndipo nilijifunza hivi. Hizi hela za kupata ghafla kuna haya, kama sio kuzikwa, kuchizika. Wewe ndani ya wiki mbili sijawahi fikiria 300,000, nikapata 300,000. Hii jina la Yesu Kristo linaondoa laana zote. Akaniambia hivi, nikupe shilingi ngapi ya advance? Hapa natetemeka. Nipe yeyote ile. Akaniambia kwamba okay. Akaingia mfukoni kanipa 100,000. Jumatano walisema wamechezea wino. Jumapili Yesu anageuza mikia kwa vichwa. Mungu anataka uanze na aibu, uishie na utukufu. Hiyo ndio formula ya serikali ya mbinguni. Aliponipa 100,000, aliponipa 100,000, sema ehe. Baadaye akaondoka. Alipoondoka nikasema Mungu wangu, hii hela leo nita. Unajua kumbe ukishakuwa na hela hata njaa huwa inakata. Ila mtu mwenye ambaye hana hela kila kitu jamani, ya gogo ngate hela hiyo. Baadaye nikaona amerudi. Huyu kaizia hela yake au? Musa njoo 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 njoo. Kanitoa pembeni. Hawa mafundi siwaamini, hawajaokoka, wataniibia vifaa. Naomba unisaidie kitu kimoja. Ehe. Pale nyumbani kwangu kuna Phoenix mpya tumepewa kazini. Hakuna wa kuendesha. Naomba uwe unabebea simenti na vifaa. Unawapelekea wa mafundi na kusimamia. Siku nakuja kuchukua 200,000 yako, uje ulete baiskeli. Alafu siku ya jioni ni ibada. Kanisa zima mwenye baiskeli ni mchungaji na Samsoni. Basi. Mimi nakuwa watatu alafu mpya. Japo sio ya kwangu ila kutesa kwa zamu. Nikaenda kuchukua baiskeli. Nikasema leo sichoti maji na ajili, pelekeni maji. Mimi nikaenda shopping. Nikanunua suruali, nikanunua shati. Kipindi kile kulikuwa na mikanda inaitwa crocodile, ina mamba. Walikuwa wanavaa mataji, nikaununua mkanda. Kwa mara ya kwanza saluni. Nikaenda kanisani jioni, mchungaji nikachelewa makusudi. Mchungaji anafundisha, ukasikia tu chwa Phoenix hiyo. Watu wakaangalia mgeni gani huyu? Kuangalia Musa, shati jipya, kiatu kipya, mkanda mpya. Wa! Ani akananiangalia. Mwisho tusimame. Baada ya ibada akapewa Samsoni, akaambiwa katibu njoo umalizie. Akasema mwenyewe mliahidi juzi mwenye 500 apunguze, 20,000. Unapunguza ngapi? Hii hapa yote. Wakuonavyo watu sivyo Mungu akuonavyo. Wakuonavyo watu sivyo Mungu akuonavyo. Baada ya kutoa ile hela, nikaenda na Phoenix. Nimekuwa tajiri sasa. Alafu kile chumba nikamwaga, aliyenichukua nikae kwake, nikamwaga, nikapanga chumba. Vijana kanisani wote wamepanga chumba cha vumbi, mimi nikapanga chumba cha lami, cha simenti. Baadaye siku namaliza kazi, akaniambia njoo uchukue hela yako. Ilikuwa Jumamosi. Nikaenda napeleka basikeli huku inaniuma. Hii Phoenix nilikuwa nimezoea hii Phoenix. Wapangaji wenzangu nitawaambiaje? Okay, nitawaambia nimeibiwa. Nimefika tu akanipa. Mke wake akasema, Baba Beti, Musa amefika. Ah, sawa. Akanipa 220,000. Akaniambia basi mwisho mwezi bwana uje uchukue na hela ya soda nyingine. Nikaondoka na 200,000. Baadaye akasema, mke wake akalopoka, Baba Beti, huyu kijana ametufanyia kazi kubwa hivi. Hii basikeli si umwachie tu. Musa njoo rudi. Msema mnapanda huko huko huko. Sikiliza. Akanipa baiskeli. Nikasema Mungu wangu, hii baiskeli nikiwaambia kanisani ya kwangu hawataamini. Niende kwa fundi rangi aniandikie Musa Sheka kwenye chain box. Vijana wanne tu walitosha kugeuza mazingira Babeli, kuwatoa watu kwenye kuabudu sanamu mpaka kumwabudu Jehova aliye hai. Hiyo ndio raha ya watu waliokoka. Walipofika kule akasema hatugeuzwi na mazingira. Mfalme Belshaza Mfalme nani? Nebukadneza alipomaliza utawala wake, Biblia inasema akaingia kutawala. Mfalme mmoja anaitwa Belshaza. Hebu sema Belshaza. Belshaza alipotawala, kosa alilofanya ni kumwacha Danieli kwenye utawala wake. Alipomwacha Danieli, Biblia inasema sio tu kosa hilo, akachukua na vyombo vya Bwana. Nebukadneza alipokuwa Babeli, alipokuwa Yuda, aliondoka Yuda akachukua vyombo vitakatifu vya Bwana. Alipochukua vile vyombo, watu ambavyo walikuwa wananywea sakramenti wanajaa roho, Belshaza yeye akanywea komoni wanzuki na kangala. Shida ilianzia hapo. Maandiko yanasema wakati Belshaza anakunywa divai, anakunywa pombe, amelewa na masulia yake. Wakati anakunywa, kiganja kikatoka kinaandika maandishi hayaeleweki. Unajua Danieli kabla ya Belshaza, Mungu alimtambulisha mwenyewe. Danieli hakufahamika Babeli, lakini Mungu alimtambulisha. Hiyo ndio raha ya kutambulishwa na Bwana. Hiyo ndio raha ya kutambulishwa na Yesu. Mimi huwa nawaambiaga Tanzania nzima, hakuna mtu aliyenitambulisha, ni mbingu zimenitambulisha, ni Mungu amenitambulisha. Hakuna askofu aliyenitambulisha, ni Yesu Mnazareti amenitambulisha. Haleluya. Wachungaji wa shahidi hapa, mtu wa shahidi na mchungaji shahidi Gideon. Mungu amenitambulisha pa Tanzania. Sikufahamika, maana sina elimu, nafahamikaje? Sikufahamika, sijatokea familia bora. Unajua kuna familia bora duniani. Mtu akitokea hiyo familia, akijitambulisha tu, nimetokea familia fulani, anaheshimika, anaogopwa. Lakini sisi akina Kingwendu, kama sio Yesu. Hongera wewe, umezaliwa ukoo ulio bora. Kuna watu wengine wamezaliwa kizazi hiki, mna neema, hata kunguni hamwajui, hata papasi hamwajui. Poleni sana, hongereni sana. Sisi tuling'atwa na kunguni. Yaani unazaliwa tu pa chanjo ya kwanza kunguni. Mwaka juzi kuna mchungaji mmoja kule Moshi ametokea familia bora. Yule mchungaji bwana, kwao wana uwezo. Mungu akamwita. Alipomwita mwaka jana akaenda kuhubiri Ugweno kule Upareni kule. Kumbe Nguvu za giza, kumbe kunguni. Niweke hai mtumishi, niweke hai, niongezee kidogo. Yaani eti kunguni nguvu za giza. Mimi nikaanza kuomba, Baba natuma neno, natuma, kumbe kunguni. Nikalala, kanipigia tena, mchungaji endelea maombi, ongeza maombi. Yaani mgongo una moto. Nikajua hawa ni kunguni. Nikamwambia hebu washa taa dakika moja, hebu angalia kitandani. Alivyowasha pa, kuna vidudu vingi sivielewi. Unaona sasa? Kumbe tunahangaishana bure. Wakati wenzako tulizoea kunguni na ngatwa, tena unajua aliyening'ata ni jike au dume. Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele. Biblia inasema Danieli alikuwa hajulikani. Kuna watu wanajulikana. Bwana akamwambia nitakutambulisha. Wakati Mungu akitaka kumtambulisha mtu huwa anaruhusu tatizo. Mungu akiamua kukutambulisha anaachilia tatizo. Kwa wengine tatizo, kwako ni mahala pa kutokea. Ndiko anasema Danieli mfalme Nebukadneza akaota ndoto. Alipoota ndoto hakuna aliyetafasiri. Wachawi wote wakaja, waganga wote wakaja. Mfalme ameota ndoto, amewaambia mkishindwa kutafasiri na kunipa maana yake wote mnachinjwa. Biblia inasema walishindwa wote. Ndipo Danieli akaambiwa ukiweza kutafasiri. Jamaa akatafasiri. Alipotafasiri mfalme akasema kuanzia leo wewe ni mkuu wa wilaya pasipo interview. Sikiliza, huyo ndio Yesu tumtumikiae. Anaweza fanya jambo lolote wakati wote, saa yoyote, mahali popote. Za giza zote, nguvu za giza zote, kila roho zote, madhabahu zote, madhabahu zote.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninabomoa, toka roho ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu, roho za ushirikina katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka maroho yake.
Haya, jini makata, jini makata, jini makata, jini mahaba, jini maimuna, jini makata. Na kumwagia makaa ya moto, na kumwagia makaa ya moto, na kumwagia makaa ya moto kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu. Fire! Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu.
Indarabokora-basakarabosi. Indarababababababababa.
Chini, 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 toka, toka sasa, toka, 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 toka.
Oribasandarabu. Indaraboriatarabokoriabasi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, Bwana, kutana watu wako hapa, gusa maisha yao, ondoa maroho ya adui, ondoa maroho ya adui, ondoa maroho ya adui, ondoa maroho ya adui katika jina,
Yaka Rina mama shata yapo sheke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kila majini mlete. Leteni yule. Yule mleteni hapa.
katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yule pale mleteni hapa. Katika mleteni hapa, sogeza. Msogeze hapa, msogeze hapa. Msogeze hapa, msogeze hapa. Msogeze hapa. Naona toka sasa, toka. Haya.
Toka, mwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, nakumwagia makaa ya moto. Nakumwagia makaa ya moto. Ewe pepo, ewe pepo,
Toka, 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 mwachie ubiti. Na mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ewe pepo, ewe pepo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Aga, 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 aga. Aga wende, aga wende, aga wende, aga wende. Kwa mamlaka niliyopewa ya jina la Yesu. Haya, nguvu za giza, achia, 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 achia.
Mamlaka yote itesawa kwa kila namna, kwa kila namna, kwa kila namna.
Haya pepo, haya pepo, toka, pepo toka, pepo toka, kwa jina la Yesu. Haya, aga, haya, katika jina la Yesu, uwe mzima.
Roho ya ukahaba, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, nakufungua, nakuweka huru sasa, nakuweka huru sasa,
Uzima uta
ninamweka huru mtoto katika jina la Yesu. Afunguliwe sasa, afunguliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina,
Kila roho zote toka sasa, toka sasa, toka sasa.
katika jina la Yesu, katika jina.
Haya, mzima.
Hallelujah.
Hebu nisikilize kidogo.
Hallelujah. Hallelujah.
Wale wote mlioombewa jana na juzi na leo, tulioombea jana na juzi na leo, mchungaji kiongozi yuko hapa,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
mchungaji kiongozi,
Gideon.
Baba, ninaomba.
Mwenyekiti wa kwaya nzuri kabisa ya Gofana. Yaani umeona Singida Gospel leo tuko hapa. Leo sisi tumeletwa na mheshimiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Hongera kwanza kwa mkutano mzuri.
Amina, tunamshukuru Mungu sana.
Asante sana. Leo kwanza kitu cha kwanza tunakushukuru sisi kama Singida Gospel kwa kutushirikisha kufika katika mkutano huu maeneo ya wilaya ya Iramba kama sijakosea.
Na tumefika hapa, tumefurahia, tumeona watu wakihudumiwa, tumeona ibada kubwa zikifanyika mahali hapa. Pia zaidi ya yote tumeiona kwaya yako pia ikifika hapa. Hebu niambie, huu ndio utaratibu wa kwaya yako yote?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kupata kibali cha kuja hapa. Majina yangu naitwa Metusela Daudi Kisuda, ni mwenyekiti wa kwaya ya Gofana. Nilishawahi kusema Gofana kazi yake kubwa ni kwenda vijijini na mijini kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na leo tumepata mwaliko kupitia kanisa la TAG la hapa Kiengege. Tumekuja kuhudumu hapa na umeona mkutano ulivyo wa baraka, watu wengi wameokolewa, lakini zaidi ya yote tunawafurahia pia ninyi kufika katika wilaya hii na Kiengege wamefurahia ujio wenu pia. Mungu wa mbinguni awabariki sana.